Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mbona Shabani Mpira Pesa, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Shabani, kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Salama kabisa.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametia baraka zake, tumekuwa wazima, basi tunashukuru.
Naona Simba bado mko, mambo yapo vile vile. Ama hakuna kitu kimebadilika?
Tupo na maumivu yetu, tutafanya nini bwana?
Maumivu
Maumivu sasa hivi yashaingia mwilini na yashakuwa mpaka kwenye nyayo. Kwa hata ukikanyaga unakanyaga yani tayari, yani kama mgonjwa akashishwa masindano, hata ukimchoma sindano nyingine hata haoni maumivu.
kama sindano ya ganzi ishakolea. Wewe bwana. Hivi Simba inawatesa sana Shabani.
Vibaya mno, vibaya mno, tunateseka sana. Lakini nasema tunateseka kwa maksudi ya watu, kwa sababu timu yetu tunaona time inasajili vizuri na wanachama na mashabiki wanapambania sana timu yao. Lakini nahisi wanayetuongoza wameshindwa kutuongoza kisahihi, kwa sababu wajibu wa wanachama na mashabiki wao ndo wanafanya vizuri kila siku kwenye klabu kuliko viongozi wao
Kwa hiyo wanachama mpo mbele kuliko viongozi.
sana, kwa sababu hata ukiangalia unaona leo wanachama, mashabiki na wanachama ndo wamechukua tuzo ya mashabiki bora. Ina maana wanapenda timu yao. Leo wanachama klabu ya Simba pamoja na mashabiki ndo wamenunua jezi kuliko timu nyingine yoyote. Leo wanachama na mashabiki wameungana, wamewafunga mashabiki wa klabu ya Yanga.
Kwa hiyo watu wasiendelee kumtafuta mchawi nani?
Hao wameshafeli. Mimi nasema wameshafeli kwa sababu kuna time unaweza kusema inawezekana walikuwa wana vitu labda wanashindwa kuviweka sawa, lakini kadri muda unavyozidi kwenda na ndo wanazidi kushuka. Yani hawaonyeshi kwamba watu wa Simba wana maumivu ya staili gani timu yao inapopoteza matokeo. Yani wao nahisi wanaona ni kitu cha kawaida siku kwamba watu wanalalamikia kwamba inaonekana kuna baadhi ya vitu haviko sawa, lakini baadhi ya vitu hivyo kuna baadhi ya viongozi na wenyewe wamesema kwamba timu yetu kuna watu kuna 1 2 3 4 5. Sasa inakuwaje mtu wa nje anakuwa na nguvu ya kuhujumu alafu wewe kiongozi nguvu huna? Ina maana wewe sio kiongozi bora.
Kwa namna hii unavyoona Shabani, kweli kuna mafanikio ambayo yale mliokuwa mnayatarajia mwanzoni wa msimu mtayaona kweli kwa namna hii?
I say nilikuwa na nguvu lakini nimekata tamaa.
Umekata tamaa?
Nizungumze ukweli, kwa sababu kadri unavotoa nguvu zako kuna mtu anakuvuta shati.
Yaani kadri unavyoendelea kujipa matumaini na kupambana,
Kadri mashabiki na wanachama wanavyopambana, kuna watu wanatuvuta shati. Inawezekana wanatuvuta shati kwa maslahi yao, kwa sababu kama ulichukua fomu ya kugombea utuongoze ili tufanyikiwe, kila unapopambana mafanikio hakuna, na wewe bado ukiwa kiongozi hautoshi kuwa kiongozi.
huoni kombe la aina yoyote, huoni mafanikio ya aina yoyote kwa upande wa Simba msimu huu.
Tunabahatisha, hatuna uhakika, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinaonekana haviko sawa.
Asili
Mimi nikwambie kitu, wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wanapambana sana na timu yao, lakini hawaoni waliowakabidhi mamlaka kama na wao wanapambana ili timu yao iweze kufanya vizuri. Hawaoni.
kwamba viongozi ndio wanawafelisha bado.
Timu inacheza chini ya kiwango. Wachezaji si wako kwenye timu, wameajiriwa na nani?
Ndio. Viongozi.
Na viongozi si wako kwenye Simba wanaongoza. Kwa nini kila siku vile vile? Unachoongoza ni nini? Kama mtoto wako kila siku anaenda shule alikuwa anapata A mpaka anaenda anapata C, wewe mzazi umenyamaza tu kimya, wewe sio mzazi bora.
Inabidi ukemee.
Lazima ukemee, na wakemee wamenyamaza. Sasa inawezekana matokeo tunayoyapata wao wanafurahi kwa sababu wao wanaingiza kitu. Sisi mashabiki tunachoingiza nini? Sisi mashabiki kwenye klabu tunachohitaji ili tupate furaha ni ushindi wa uwanjani, hatuingizi chochote. Sasa sijaona upambanaji wa kutuonesha kwamba Simba inahitaji matokeo. Mimi niwaambie, Simba tunaumia. Simba nafsi zetu zinauma.
Ndio.
Kuna wakati unavumilia mpaka unachoka,
Unajizuia kuongea
unajizuia kuzungumza, lakini kuna baadaye wakati unachoka. Leo Simba imekuwa vipande kila sehemu.
kwamba
Kama Simba imekuwa vipande vipande, ina maana wale wanaotuunganisha wameshindwa kutuunganisha, na wao sio bora.
pia kwenye lawama kwamba viongozi wamewapa wachezaji ambao hawana quality ya kucheza ndani ya Simba.
Wachezaji wa Simba ni wazuri wote, hamna mchezaji mbaya.
Hakuna mchezaji ambaye anapaswa kulaumiwa.
Wachezaji wa Simba wote wazuri. Kwa nini wanacheza chini ya kiwango? Inawezekana maandalizi mabovu, inawezekana hawapati kile ambacho wanachokihitaji, kama ni mapenzi kati yao na hao viongozi wao.
Kwa sababu kama ni mashabiki tunawapa wanachohitaji wachezaji wetu. Tunaenda uwanjani tunasapoti, wanapokosea time tunasapoti, wakipatia tu tunasapoti. Wao wanafanya kazi gani? Maandalizi ya mechi ya klabu ya Simba dhidi ya mechi za Mapinduzi. Ukiangalia tu timu yetu inaonekana kama timu imechoka kabisa, kama imetoka katika vilabu vya pombe ya mbege.
Kwa mfano mchezo wa juzi ambao mmepoteza dhidi ya Azam, Shabani, mara ya pili hii, pengine si kawaida kuona Mzizima Dabi ikiwa ya namna hii, lakini sasa hivi kama mshakuwa underdog, sio Yanga tu peke yake bali hata Azam nao wanasema wanajipigia tu Simba kwa sasa.
Hatuonyeshi kama tuko tayari kupambana kushinda kwenye mechi kubwa. Hatuonyeshi.
Kivipi?
Tunaona mechi zote kubwa tunafungwa. Tarehe 3 mwezi wa pili tuna mechi dhidi ya Singida Black Star. Big match ya ligi ya ndani. Na hofu tunaweza tukapoteza.
Hata dhidi ya Singida.
Maandalizi ni mabovu. Watu wako serious, sisi hatuko serious na hilo. Na tuwaambie kwamba maandalizi yao ni mabovu. Kwa nini timu kila siku ina drop? Hamjiulizi?
Shabani, nataka kuungana na maneno ambayo aliwahi kuzungumza msemaji wa Singida kwamba kati ya timu nne ambazo zilipata bahati ya kufuzu hatua ya nusu fainali katika michuano ya Mapinduzi, Simba, Azam, Young Africa pamoja na Singida, kwamba Simba ndiyo mnyonge peke yake ambaye anaweza kufungwa na timu zote tatu. Ni kweli?
Inawezekana kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Tunapoteza mechi zote kubwa. Kwenye mashindano kama taifa tushapoteza mwelekeo. Ukubwa wetu uko wapi? Mimi nahisi kuna watu wamekuja wametengenezwa
Mwelekeo, yani ushapoteza matumaini michezo miwili tu.
uko wapi?
Si mmesema
Kwenye ligi tumecheza mechi kubwa moja. Sawa?
ndio.
Kwenye ligi tumecheza mechi kubwa moja dhidi ya Azam. Kwenye timu ambazo tunazozijua ni ngumu. Simba tumepoteza mechi. Lakini tukasema ngoja tuende Mapinduzi tukaandae kikosi chetu tujue inakuwaje. Tumecheza na Azam tena Zanzibar. Tumepoteza mechi. Tena Azam ambayo ina wachezaji wake lukuki hawapo kwenye timu yao. Sasa sioni kama kuna ushindani.
Nyinyi mnasema mmefungwa na Njiti
Nimeona Singida dhidi ya Nyuma Mwiko wamefungwa, lakini kila mwana Singida kalizika kwa sababu wamepambana.
Young Africa.
Wachezaji wetu mtu kwenye miguu sita anapiga mshuti kama anampa mwanawe.
Hawana kabisa hiyo.
Yaani hawana morali. Kwa nini? Mimi mshabiki siwezi kumhukumu mchezaji kwa sababu sijui mazingira yake. Kwa nini kiongozi haujiulizi? Tumebadilisha makocha wangapi? Tatizo kocha, tatizo kocha. Makocha wangapi wamebadilishwa? Mbona timu iko vile vile?
Unadhani pengine kuna changamoto ya viongozi kwa wachezaji?
Hawako pamoja. Wachezaji na viongozi lazima wawe pamoja.
Hawazungumzi.
Wachezaji kama watoto. Tumeona Samuel Phillips Eto'o ndio mwenyekiti wa chama cha soka Cameroon. Anadili na wachezaji wake kwa 100%. Wanashinda anasupport, wanafungwa anawakumbatia, anasupport. Timu yetu, viongozi wetu nawaona kwenye mechi kubwa tu ambazo wao wanaenda kwenda kufurahi labda kwa starehe zao tu, sio kwa timu yetu kupata matokeo.
Sio kuwapa.
Sijawahi kuona kiongozi wa Simba labda Ahmed peke yake ndio Simba ikifungwa anatoa machozi.
Yeye peke yake pengine ndo mna imani naye.
Ndio mtu ambaye tunasululana naye mpaka vichochoroni, hata tunakabwa wote.
Bora hata timu apewe Ahmed.
Ndio namuona mtu ambaye ana survive. Sioni mtu mwingine akisurvive. Sioni watu tunafungwa wanacheka. Yaani hawaonyeshi dalili ya kwamba kuna nini.
Mangungu anakuepoge lakini.
Ujue kuja uwanjani unaweza ukaja labda akili yako haiko uwanjani kwa sababu kuna koti ulilolivaa na ndio linalokuhukumu wewe uje pale uwanjani. Dada, hamna kitu kibaya kama kupoteza muda kwenye hii dunia. Nimeona siku ya mechi ya Azam kuna mashabiki wa klabu ya Simba wameenda kupokea timu yao ya taifa airport.
Ndio.
Wamepanda boti ya saa 10, wameriski, wamepoteza siku nzima. Wamepanda boti wameenda Zanzibar kusapoti timu yao. Mimi nimetoka Ruangwa dhidi ya timu ya Ruangwa na Simba Queens. Siku ya pili nimepanda boti nimeenda Zanzibar.
Jinsi gani ambavyo mnajinyima hata muda wa kufanya mambo.
Hawa ni mashabiki, sio viongozi. Wanaumia, wanajua watakapoenda uwanjani inawezekana sauti yake au inawezekana ile vibe lake uwanjani kwa mapenzi yake labda timu itapata matokeo. Tunaenda tunaona vitu vya ovyo.
Hutaki kuwa sababu ya kupoteza, hutaki kuwa sababu ya kitu chochote.
Tunapenda timu yetu, ndio maana tunasema hivi, wanayetuongoza labda mimi nasema wameshindwa.
Waende wapi sasa au wafanye nini?
Sijui utaratibu upo.
Kisheria kumuondoa kiongozi sio kitu sahihi.
Katiba iruhusu.
Ukijiona umekosea, ukijiona timu inafanya vibaya, labda wewe huko umeongoza umeshindwa, kinachokuwepo ni kukaa pembeni ili uokoe jahazi. Tena kwa bahati nzuri sasa hivi nimemwona waziri wa michezo kaka yangu, isipokuwa mzee wangu Paul John Makonda, yeye ni waziri wa michezo, aokoe klabu ya Simba. Simba ni kioo cha nchi. Simba ni timu ambayo imebeba bendera ya nchi kwenye mafanikio mara nyingi zaidi kuliko klabu nyingine yoyote. Leo klabu ya Simba inaongozwa na watu ambao hawana mafanikio na hawahitaji mafanikio klabu yetu ya Simba ifanyikiwe. Ndio maana Simba tunazidi kushuka. Leo tukimaliza klabu bingwa hii, tukitolewa, tunazidi kushuka. Islam baada ya mtu kufariki kuna neno linazungumzwa na Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi.
Kama yeye anataka alijue ile neno linamhitaji mtu mzima au mtu alokufa, basi inshallah aende akafanye kitu ili tupoteze, ndo atajua ile neno linamhusu mtu gani.
Kama Albadili lilisomwa au hajasomwa?
Ali kijana mdogo haelewi anachokifanya, na ndio maana anatamka maneno ya mdomo ambayo haelewi.
Maana
Ndio maana alioa siku 4 akaachwa, kwa sababu haelewi anachokifanya. Sasa kama anasema hatujasoma, Mwenyezi Mungu naomba aende kwa bosi wake, akampe riziki bosi wake, aende akatoe ongo, tupoteze mechi, afu atajua neno la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun linamhusu marhumu au linamhusu mtu mzima anaotembea.
ashiriki kivyovyote vile kuidhuru.
Kivyovyote anavyojua yeye, si mwamba.
Lakini ana jasusi wake naye anashiriki.
Sasa hivi jasusi washamtaja Engineer Hersi. Mwanzo walisema jasusi yuko ndani ya Simba. Leo baada ya Albadili wamemsema engineer nani hivi jasusi wao Engineer Hersi. Ina maana tayari ishawakuta ile Albadili.
Albadili inawapagawisha.
Ishawapagawisha kwa sababu ile imesomwa kwa manuizi ya asili yetu. Hatujamtaja mtu jina. Ila utamuona tu mtoto haramu anaonesha chupa, anaonesha kidole kwenye chupa. Ndo ashaanza kuonesha tena. Anasema kwamba sisi hatuna tulichokifanya.
Ni kama pengine Albadili ndio amemfanya ongee vile. Majibu yake pengine
Nikwambie kitu. Mwenyezi Mungu achezewi.
sana.
Tumeharibu usingizi wetu, tumetia udhu, kuna watu wamefunga. Yeye anadharau tulichokifanya. Mwenyezi Mungu amuongoze kwa kila laheri, kwa kile analolisema. Mwenyezi Mungu ampe kila baraka.
Mbona unamshtaki kwa
Mwenyezi Mungu ampe baraka, mtoto ana maneno mazuri. Kwa sababu anaishi na watu wanamlea vizuri. Basi inshallah Mwenyezi Mungu amuongoze kwa neno lake. Adharau kisomo tulichokifanya. Ila tumwambie yeye si mwamba. Awaambie wanayemtuma wampe chochote, hakaujumu kwenye ligi tufungwe kwa sababu ya hujuma zake, alafu na ndo atajua kama tulichokisoma ni sahihi au tulichokisoma ni uongo inshallah.
Ayujumu si.
Mpaka kesho, lakini moyo wangu umeingia ganzi na tukanwa kwa sababu ya Simba, na kashifiwa familia yangu pamoja na wazazi wangu wote wamekufa, lakini yote kwa sababu ya klabu yangu ya Simba. Lakini wanaotuongoza hawaonyeshi dalili kama wao nafsi zinawauma. Tuwaambie tumekuja Simba kufuata matokeo, tumekuja Simba timu yetu ishinde. Tunaipenda Simba yetu kwa sababu ipate matokeo. Tukipoteza tupoteze, tunajua tumepoteza katika mchezo, lakini tunajiona tunapoteza kwa sababu ya hiki kitu kinatuumiza kwenye nafsi yetu. Wana Simba, niwaambie tu, timu yetu iko katika hali mbaya sana, kwa sababu hatuoni. Kuna vitu vingi sana tulivyoambiwa vitafanywa, hatuoni vikifanywa. Ndio maana hata mafanikio yetu tunaona yanazidi kushuka chini. Leo tukija kutolewa katika klabu bingwa, huyu tuliokuwa tunamtambia kwamba tuko nafasi ya 5 anakamata nafasi yetu.
Shukrani bwana Shabani.
Nashukuru sana.